Naam, karibu tena mtazamaji. Naibu Rais Kithure Kindiki amemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile alichokitaja kama kuwachochea wananchi dhidi ya serikali na kuendeleza siasa za mgawanyiko.
Naam, Kindiki amemtaka Gachagua kutoa suluhu la changamoto zinazowakabili wananchi badala ya kuchochea uhasama.
Na Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Siku mbili baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzuru kaunti ya Embu kwa hafla ya mazishi, mrithi wake naibu rais Kithure Kindiki hii leo alizuru eneo hilo. Kindiki alitumia fursa hiyo kumkashifu vikali Gachagua akisema anachochea migawanyiko.
Na kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Kadhalika, Kindiki anadai kwamba Gachagua anawachochea wananchi kuidharau serikali ila hana suluhu yoyote kwa changamoto zinazolikabili taifa.
Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution.
Kindiki pia amewaonya viongozi dhidi ya kutupiana cheche za matusi, akisema kwamba ni mazingira mabaya ya siasa na wala sio uongozi bora.
We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Na mimi nimeomba hao viongozi ambao tuko nao katika hii mambo ya siasa, mimi kusiwahi kiongozi wa kunisaidia kupangia vile kiongozi fulani atapigiwa kelele.
Kuhusu kimya cha siku kadhaa na kutoonekana pamoja na Rais Ruto, anasisitiza ni dhana potovu.
So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. We know the expectations of the people of Kenya.
Matamshi ya Kindiki yanajiri wakati ambapo umaarufu wa Rais Ruto Mlima Kenya unaonekana kuyumba, huku wananchi wakikataa kusomwa kwa hotuba yake Nyandarua na Embu. Melita Oletenges, Runinga Citizen.